Nawaambia, wasiposikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu
Hawatashawishiwa.
Hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, utukuke na uhimidiwe Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa neno hili ambalo tumekuwa tukilisoma kila siku, ukalifunue na kulizungumza katika lugha nyepesi ili tukalielewe na likawe msaada katika maisha yetu. Jehova, unatambua asili ya mioyo ya kila mmoja mmoja Bwana, ukawashibishe kama alivyokuwa anahitaji kushibishwa Bwana. Asante Yesu kwa sababu unaenda kusema nasi. Nakaribisha nguvu ya Roho Mtakatifu ikamiliki na kutawala mioyo yetu, ili Mungu tukajiungamanishe na kupokea kutoka kwako Jehova. Ninasema asante kwa sababu ni wasaa wako unaenda kusema nasi kupitia jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika unaweza ukaandika kwamba usisubiri kufanya ukiwa kuzimu.
Amen.
Usisubiri yafanyike ukiwa kuzimu. Usisubiri yafanyike ukiwa kuzimu. Andika. Usisubiri yafanyike ukiwa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Watu wengi sana tunasikia habari za mana. Watu wengi tunasikia habari za mema ya nchi. Watu wengi tunasikia habari ya uzuri wa baraka ya Mungu anayoiachilia kwa watu anaowapenda. Mungu asifiwe. Tunaishi, tuko kanisani, tunatamani Mungu afanye kwenye maisha yetu. Miongoni mwa vitu tunavyoviomba, tunaomba Mungu atubariki, tunaomba Mungu afanye, tunaomba Mungu atende. Mtu anaumwa anaomba kupona, mtu anaomba baraka anaomba abarikiwe, mtu kile anachokiomba anaomba apewe akiwa bado angali yuko duniani. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukawa huko kanisani, unaweza ukawa unaomba, unaweza ukawa na upako, unaweza ukawa ni mwimbaji, unaweza ukawa umeokoka, lakini kama hautaweza kunufaika angali huko duniani, usisubiri kwamba ukiwa kuzimu utavipata. Wakati wa kubarikiwa, wakati wa kupokea ni angali ukiwa hai. Ukishindwa kutumia fursa ya madhabahu ambayo uko nayo wakati uko hai, tafsiri yake hii madhabahu haitakuwa na manufaa kwako hata siku moja. Wakati wa kumtumia Baba uliokuwa nao ni wakati ambapo uko hai, wakati ambapo una uzima, wakati unafika kanisani ndio wakati ambao unaweza ukabadilisha vile ambavyo haviwezekani viwezekani.
Amen.
Lakini watu tunaishi kanisani, lakini tunasema.